Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akifuta shamrashamra za sherehe za uhuru mwaka huu ambazo hufanyika tarehe 9 Disemba kila mwaka na kuagiza kwamba siku hiyo itumike katika kufanya usafi kwa lengo la kupambana na ugonjwa wa kipindupindu, wananchi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti kuhusu suala hilo. Wakizungumza na Mwananchi Digital, wananchi hao waliokutwa eneo la soko kuu la Kariakoo wanaeleza.
Hatuwezi tukatoka wote kuja kufanya usafi. Tuteue, tutoe michango inayotosheleza kufanya usafi. Zipo sekta za usafi na zitafanya usafi, lakini sio kila mmoja ashike mfagio kwenda kufanya usafi. Hiyo duniani kote tutashangazwa hiyo.
Kuhusu 9 Disemba, nafikiri mheshimiwa amevunja sikukuu za uhuru kwa ajili siku hizo tufanye mambo ya usafi kwa wote kwa ujumla, au sio? Swala la usafi ni jukumu letu wote wananchi, au sio?
Swala la usafi ni la muhimu sana sana, kwa sababu taka zinatuletea shida mitaani. Kwanza kama watu watafanya hivyo itakuwa vizuri sana, kwa sababu magonjwa ni mengi sana mitaani.
Halmashauri ya jiji inafanya kazi gani mpaka uchafu na kisiri namna hii na kipindupindu, na wanaona kuna wasomi na watu walipa mshahara na kila kitu, mpaka leo hii wananchi watoke kufanya usafi? Sita inafanya kazi gani? Basi sita isiwepo, wananchi wafanye usafi.
Mimi swala la Magufuli kuvunja siku ya uhuru mimi nalisapoti kwa nguvu zote, na sio hilo, na ningeomba tena aweze kuvunja siku ule mwenge wa uhuru. Kwa hiyo hata alipovunja siku moja si vibaya, ni vizuri tuungana naye ili tufanye usafi, ili tumalize usafi tuendelee na kazi zetu za kwenda. Sababu usafi ni halali, hata kama singetangaza usafi lazima tufanye.
Aidha, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Assah Mwambene amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kwamba siku hiyo wafanyakazi hawatakwenda kazini, badala yake watafanya usafi kwenye mitaa yao. Aidha, ametoa wito kwa Watanzania kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Magufuli za kutaka kumaliza kabisa tatizo la ugonjwa wa kipindupindu unaotokana na kukithiri kwa uchafu.
Hatutegemei kwamba kuna watu watakaidi amri hii. Hatutegemei kwamba kuna watu watakaidi swala la kufanya usafi katika maeneo yao, na kipimo ni usafi. Sasa basi hata kama umeshindwa kufanya kwenye shughuli ya mtaa, utashinda hata nyumbani kwako, kwa sababu eneo ni kwamba kila mtu akifanya kazi katika eneo lake na maeneo mengine korofi, tunaamini kabisa kwamba tutakuwa na mazingira ambayo ni yenye tija na yenye afya kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hatutegemei kwa kweli, naomba tusifikie kwenye negativity kwamba tunaamini kabisa kwamba wananchi wataitikia vizuri wito wa serikali, wito wa mkuu wa nchi kuhakikisha kwamba wanaboresha na kusafisha maeneo yao kama ambavyo watakuwa wamepangiwa na uongozi wa ngazi waliopo.
Peter Edson, Mwananchi Digital.